أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيد الأنبياء وإمام المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ni tuseme alhamdulillah kwa utulivu kama hunu na kikao cha kheri kama hichi ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tusemeni alhamdulillah kwa hali hii nzuri. Lakini tusisahau kwamba katika ibada tunazozifanya kuna ibada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ibada hii kadhalika tushikamane nayo kisawasawa. Ndugu zangu Waislamu, tumetangaziwa hapa kwamba muhadhara wetu wa leo utabeba jina linaloitwa min aina atat hadhihi aljasara, au kwa lugha ya Kiswahili ujasiri huu umetokea wapi? Katika muhadhara wetu wa leo tunataka tukufafanulie wewe mfuatiliaji hapa msikitini, tuko pamoja, ama aliyoko nje ya msikiti, ama atakayefuatilia baadaye kupitia hivi vyombo. Tunataka tufafanue ili ieleweke. Unapomwona mtu ni jasiri, unapomwona mtu ni mwepesi wa kutia watu motoni, ana ujasiri wa kukuita wewe kafiri, ana ujasiri wa kuwatia Waislamu wote jahannam. Ujasiri kama huu asili yake umetokea wapi? Na wala hatutozunguka katika huu muhadhara na maneno yetu, bali tutazunguka na maneno yenye ushahidi kutoka katika vinywa vya wanazuoni, na wala pia hatutaufanya uwe mrefu, kwa sababu mifano tutakayoipiga ya maneno ya wanazuoni kuthibitisha hunu ujasiri wa hawa wakufurishaji asili yake ni wapi, ni maneno mengi sana ambayo hatuwezi kuyakusanya ndani ya muhadhara huno mmoja. Kwa hiyo tutazungumza kiasi cha kufafanua, kisha walilhadithi baqiya insha Allah. Ndugu zangu, ujasiri ambao tutaukusudia leo ni baadhi ya maneno ambayo huwa tukiyasikia katika vinywa vya baadhi ya mashehe au tukiyasikia katika mitandao ambayo yasambaza hayo maneno ya hao mashehe. Tupige mfano wa baadhi ya maneno. Yuko shekhe mmoja, sitowataja majina, lakini kama wewe ni mfuatiliaji utajua maneno haya yalisemwa na fulani. Yuko mmoja alizungumza na yuajirikodi kwenye hizi kamera akasema, Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Ni katika wanazuoni wakubwa duniani, ni katika wanazuoni wenye wanafunzi wengi duniani. Alitoa klipu akasema kwamba hajaona mtu mrongo zaidi katika zama hizi kumliko huyo. Huna ujasiri wa mpaka mtu kumwambia mwanachuoni mkubwa wa ulimwengu, sio wanachuoni wa ilmu tu, na uchamungu na takwa na ibada na wala, mtu ambaye ametoka katika kizazi cha nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye umma waishuhudia ilmu yake, kazi yake, ucha Mungu wake na namna anavyotembea katika hunu ulimwengu kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtu huyu kuna jasiri mmoja yajitokeza mbele ya vyombo akisema yeye hajaonapo mtu mrongo zaidi kumliko huyo mwanachuoni katika zama hizi. Ujasiri kama huu umetokea wapi? Ujasiri tunaokusudia ni mfano wa yule mwingine aliyejitokeza katika vyombo yuwajirikodi akasema mtu kuimba anashidi, uovu wa hilo jambo la kuimba anashidi ni afadhali mtu aliyekwenda akaingia klabu, kisha kuna wanawake wamemzunguka uchi usiku wa manane, saa 8 za usiku huko, ikawa yuaimba mule ndani kuwaimbia wale wanawake. Afadhali huyo aliyekwenda kwenye klabu akafanya hivyo kumliko mtu anayeimba nini hizo anashid. Na aliposema hata wale walioko mbele yake walishtuka, hapa huyu shekhe wetu hapa, una ujasiri wake uno au umepita mpaka hapa. Akawambia msishtuke, msishtuke. Akairejelea tena kauli yake, min aina atat hadhihi aljasara. Ujasiri kama huu wa mtu kusema maneno haya hajatanguliwapo na yoyote, hata akataka kutoa tawili kwamba sijui mtu wa bid'a ni afadhali anayefanya maasi kuliko mtu wa bid'a. Tawili hiyo si ya hapo. Huu ujasiri mtu anaotoa wapi? Ujasiri tunaokusudia ni kama mfano wa yule mwingine aliyejitokeza katika kujirikodi akasema maneno ya Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i ambaye ni mmoja katika wanazuoni wa Arabuni, asema maneno ya huyo shekhe ni sawa sawa kama wahi. Maneno ya shekhe ni sawa sawa maneno hayo na nini? Wahi ni ule ambao Sayyiduna Jibril alikuwa akiteremka nao kumletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayepinga chochote ambacho kimeletwa na Sayyiduna Jibril kwa Mtume akasema mimi hichi sikikubali, akaupinga wahi aliyoteremshiwa Mtume, huyu mtu ni kafiri moja kwa moja, hakuna kugeuka mashariki wala magharibi. Wewe unaposema maneno ya huyu Sheikh Muqbil, ambaye kwa sababu ni shekhe wake ndo amefikia ghuluwi ya aina hiyo, unaposema maneno ya huyu shekhe ni kama wahi, maana yake anayapinga moja kwa moja ametoka katika Uislamu. Huna ujasiri mpaka kumchukua shekhe umweke level moja na Bwana Mtume, huna umetokea wapi? Ujasiri tunaokusudia ni mtu kuwaona Waislamu wamejumuika katika kikao cha kheri, kikao ambacho yeye labda hakubaliani nacho, kama kikao cha maulidi. Si kila mmoja ambaye akubaliana nacho, kuna watu wachache ambao kwamba wakiona hakiko sawa, kikao cha dhikri na mfano huo. Mmoja katika wao, kwa kuwa yeye hakubaliani na vikao kama hivyo, Akawaita wale watu wote wanaohudhuria vikao akasema, hii ni jitu miovu. Si masala ya tasghiri kwamba hivi viji watu angalau kidogo, hii mijitu, hii ni mijitu gani? Maneno kama hayo hajasikiwapo akiyasema kumhusu muovu wa hakika. Lakini Muislamu mwenzake kwa kuwa tu yuko kwenye kikao apiga matwari, akimswalia Mtumi, akimsifu, akicheza rama, akitoa mawaidha, asema hii mijitu inaofanya hivi nini nini? Min aina atat? Nafikiri twaipata ile taswira tunaposema ujasiri huu umetokea wapi, ni vitu mfano gani ambavyo twavikusudia. Lakini kuna hichi kitabu cha Wasilatani hichi ambacho kuanzia mababu zetu na mababu zao wafungue macho, ni dua zikisomwa nyumbani, wengine wakisoma kila Alhamisi baada al-maghrib, wakiomba dua Allahu ya Allahu, bismil nini, bismil ilahi wa bihi badina walau abadna ghairahu shaqina, ile Wasilatani ama Wasilatu Shafi. Mmoja wao kainuka akasema ndani ya Wasilatani kuna shirki. Kwa hiyo wapenzi wa Wasilatani mutanisamehe kwa sababu mule ndani kuna maneno ya shirki na nyinyi hayo maneno mwayasoma. Asomaye maneno ya shirki na yeye ni nani? Mushriki. Huna ujasiri, hawa watu huwa kutoka wapi? Sababu husema maneno ambayo mtu wa kawaida hawezi kuyasema, wao huyasema. Lakini itashangaza kabisa, yule shekhe mmoja wa Burundi, kuna clip nimeiona, shekhe nchi ya Burundi asema watu wa maulidi Mwenyezi Mungu awalaani. Watu wa maulidi Mwenyezi Mungu, si mimi nisemaye, kuna watu mahodari wa kukata video, ataikata alafu atasema huyu hapa Ustadh Muhsin asema watu wa maulidi. Mimi ni mtu wa maulidi, alaiha nahya alaiha namut alaiha nub'ath. Asema watu wa maulidi Mwenyezi Mungu awalaani, hata kama watafautiana na wao. Wautoa wapi ujasiri wa kuwatumia laana Waislamu wenzako? Lakini yatakuwa ni mageni haya kwa baadhi yetu, ila kwetu sisi tumeyazoea kwa sababu twayasikia mara kwa mara. Tumalize na mfano wa mwisho, nisirefushe katika hii mifano kwa sababu kuna mengi ya kuelezwa mbele. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ambaye mawahabi wameitwa mawahabi kwa sababu ya jina la huyu mtu aloitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Huyu katika maneno aliyoyaandika kwenye moja ya vitabu vyake ameandika akasema, inna mashayikhi kullahum, hakika mashekhe zangu wote, yani walomsomesha yeye wote, kanu la yaarifuna maana la ilaha illa Allah, walikuwa hawajui kamwe maana ya la ilaha illa Allah. Kwa hiyo mashekhe wake waliomsomesha walikuwa hawajui maana nini hiyo, na itakuwa kama wale mashekhe zake hawajui, wale wasomesha hao mashekhe itakuwa pia na wao, kwa sababu mwanafunzi kama hajui ni ishara kuwa na mwalimu wake naye pia alikuwa hajui, na mwalimu wa huyo mwalimu hajui, ndio tutatembea hivyo. Asiyejua maana ya la ilaha illa Allah nani huyo? Ni Muislamu. Sasa haya mambo ndiyo yaliyotupelekea tukatengeneza haya maudhui ya leo, ili kusudi tuweze kufahamika katika tunachokisema. Mtu asisikie tu ujasiri huu umetokea wapi akajiambia ujasiri gani unaozungumziwa hapa, mbona sipati picha? Picha ni hii tulioitoa, na hii ni chache katika nyingi ambazo kwamba zastaajabisha. Hata yule mmoja siku tatu ama nne zilizopita Yuko hapa Mombasa, ametoa klipu akasema watu wa twarika wote Mwenyezi Mungu atawatia motoni. Ndugu zangu, sisi leo tunataka tufafanuliane haya. Hawa watu majasiri, ujasiri wao hatuuwezi. Ujasiri wao Mwenyezi Mungu amewapa kipaji upande huo, lakini chanzo chake ni wapi? Chanzo chake kwanza kabisa twaweza tukasema ni pale kwa yule bwana wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasema hapa ndio hunu ujasiri ulipoanza kutokea. Ametaja al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim kutoka kwa Sayyiduna Abu Sa'id al-Khudri, anasema huyu sahaba, bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa huwa yaqsimu qisman atahu Dhul Khuwaisira. Siku moja tuko mbele ya Mtume, Mtume yuwagawanya kigawanyo fulani, akamjilia Mtume mtu aliyekuwa akiitwa Dhul Khuwaisira. Hichi ni kisa maarufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kumtuma al-Imamu Ali aende katika sehemu za Yemen. Katika sehemu za Yemen, Sayyidina Ali aliwahi kumtumania Mtume mali. Mali yenyewe ilikuwa ni dhahabu. Mtume ile dhahabu alipoletewa aligawanya kwa watu wanne. Watu wanne hawa kuna tofauti katika majina yao kulingana na yalivyoelezwa, lakini watu wanne hawa ilikuwa wa kwanza kabisa ni Uyaina ibn Badr, wa pili ni Aqra al-Aqra ibn Habis, wa tatu alikuwa ni Zaid al-Khail, na wa nne imma ni Alqama na imma ni Amir ibn Tufail. Na tumesema iko tofauti kidogo katika haya majina. Mtume alipowagawanyia hawa watu wanne ile dhahabu, hakuwagawanyia tu kwamba amewapendelea, zilikuwepo sababu. Miongoni mwa sababu, hawa watu kwanza walikuwa ni watu wa mislimu upya, yani ni wale wanaoitwa hadithu ahdin bil Islam, Waislamu wapya. Hii ni sababu ya kwanza. Mtume aliwapa kwa ajili ya kuwazoezesha, na tunajua katika wanaogawanywa zaka kuna wale walmuallafatu qulubuhum, wale ambao walikuwa wamesilimu jana na juzi. Moja ya sababu ni hiyo. Lakini pia hawa watu kule kwao walikuwa ni viongozi, na kupewa wao huenda ikawa ni sababu ya wafuasi wao wakaingia katika Uislamu, na ziko asbabu zingine mbalimbali. Mtume aliwagawanyia hawa watu wanne, maswahaba kando, ikawa lile jambo kidogo linanong'onezwa nong'onezwa vile, wampewa wale kwa wale. Mtume zile habari kwamba kuna maneno yasemwa semwa zikamfikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika maneno aliyowaambia watu, aliwaambia ala ta'manuni, hamuniamini mimi mtume wenu? Wa ana aminun fi samai yatini khabaru samai sabahan wa masaa, mimi ni mwaminifu kule wapi? Kule mbinguni, zanijilia mimi habari za mbinguni asubuhi na jioni. Hamuniamini wakati mimi mbinguni naaminiwa? Mtume akiwa akimaanisha kwamba mimi nimewapa wale, ziko sababu nyinyi niaminini, jueni kwamba alichofanya bwana mtume kiko sawa. Hapa huyu bwana anayeitwa Dhul Khuwaisira, wakati mtume yuwagawanya haya yakatokea, huyu bwana yeye ndo alokuwa na ujasiri, akasimama kumwambia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana katika hadithi kuna sifa kadha wa kadha amesifiwa nazo, si mahali pake leo kuzieleza kuzifafanua, lakini hadithi ilimueleza alivyo huyu jamaa. Hadithi katika maneno imesema, Faqama rajulun ghairul ainain, macho yameingia ndani, mushriful wajnatain, hivi vimemtoka, nashizul jabha, uso umekunjika, katha lihya, ndevu nyingi zilizoshindamana na kushikana shikana, mahluqa rasi, kipara, mushammira alizari, kikoyo amekifunga, amekikaza, amekiinua juu. Hizo ni baadhi ya zile sifa ambazo hadithi imemtaja nazo. Huyu aliposimama akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia i'dil ya Muhammad. Katika riwaya ittaqillah, mche Mungu. Na kuna ndugu zetu, jambo la kwanza la pili akizungumza utasikia ya akhi ittaqillah ya akhi. Jambo la tatu la nne utasikia ya akhi ittaqillah, mcheni Mungu. Maanake yeye ndo nani? Yeye anayemcha Mungu sawa sawa. Na hadithi hiyo hiyo ina maelezo mbele ambayo yathibitisha huyo jamaa aliyemwambia Mtume alikuwa ni mzuri wa ibada, mcha Mungu. Tasikia mtu kabisa kitu kidogo kumwambia mwenzake ya akhi ittaqillah. Alianza kumwambia kusema ittaqillah, kumwambia mkubwa wake katika daraja ni Dhul Khuwaisira. Alimwambia Mtume nini? Ittaqillah, amwambia Mtume. Mpaka Mtume akamwambia waihak, maangamivu yawe juu yako, ama wailak, awalastu ahaqqa ahli al-ardhi an yattaqiya Allah, mimi si ndio mtu anayestahiki zaidi katika hii ardhi kumcha Mungu? Nani atakayemcha Mungu adai kwamba yeye amemcha Mungu na amshinde mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nani huyo? Bwana amwambia mtume mche Mungu. Katika riwaya ndio hivyo anamwambia i'dil ya Muhammad, fanya uadilifu ewe nani wewe, kwa upe kabisa kwa jina lake, bila kutia sifa yoyote ya kumsifia nayo mtume. Angalau i'dil ya Rasulullah, angalau i'dil ya Habiballah, i'dil ya Nabiy al-umma, lakini kwa upe i'dil ya Muhammad. Ni kama hivi sasa wewe, kama kuna jamaa ameamua kukuchapa radi, majina yote yataondoshwa, uwe daktari, uwe shekhe, uwe al-alimu al-allama, uwe nani, majina yatavuliwa yote haya, utaitwa jina lako jeupe. Hiyo ni kanuni ya Dhul Khuwaisira, i'dil ya Muhammad. Huyu bwana baada ya kuwasema haya aliondoka. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika riwaya, imma ni Khalid ibn al-Walid ama ni bwana Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, akamwambia Mtume, niruhusu nikamuue. Mtume kuna maneno hapo akayasema, akasema inna min dhidhi hadha, hakika katika kizazi cha huyu mtu, huyu mtu atazaa, kizazi chake kitatembea, huyu kizazi chake qaumun, kutakuja watu yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, akitizama mmoja wenu anavyoswali yeye na mmoja wao anavyoswali wa kizazi chake, utajiambia mimi naswali nini? Angalia swala ya yule, namna wanavyojua kujitengeneza wakiwa kwenye swala. Yaani mtu Allah, mpaka mwenyewe jiambia mimi sijui kuswali, swala ni ile pale. Mtume asema ataidharau mmoja wenu swala yake anapoiona swala yao. Mmoja wenu atadharau ibada zake kwa kuona ibada zao, atadharau saumu yake kwa kuona saumu zao. Tunasema Qur'ani wanaisoma lakini haipiti mitulinga yao. Hawa watu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuwataja akasema kazi yao kubwa itakuwa ni kuwaua Waislamu wenzao na kuwaacha wanaoabudu masanamu na wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Vita vyao ni hawa Waislamu wenzetu, hawa ndio kupambana nao. Ile kasi wanayoiweka ya kupambana na Waislamu, lau kasi hiyo wameiweka robo tu ya kupambana na soko Waislamu, sasa ingekuwa umma wa watu waslimu. Mtume akawataja, Mtume akasema nikiwapata, la in wajadtuhum, La aqtulannahum qatla Ad, nikiwapata nitawaua kuwaua kama walivyouliwa kina nani hao Ad. Hapa tumesema tuko katika kuangalia ujasiri hunu umetokea wapi, na tunaweza tukasema asli ya ujasiri hunu umetokea kwa huyu bwana aliyekuwa akiitwa Dhul Khuwaisira katika maneno yake mazito aliyomtamkia na kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ujasiri huo upo kama tulivyoeleza mwanzo mpaka sasa, lakini hivi majuzi kuna kitabu nilikuwa nakisoma cha bwana mmoja aitwa Muhammad ibn Ahmad Muska ibn al-Atiq al-Yaqubi al-Ash'ari al-Maliki al-Maturidi, sifa zote. Kitabu amekipa jina akakiita Ibn Taymiyyah laisa Shaykh al-Islam. Ibn Taymiyyah si Sheikhul Islam, si Sheikhul Islam. Ingawaja kuna wakati watu wasikia kazi yao kutakasa maiti na sijui wakati watakasaji wa maiti wa kwanza ni hao wanaowaambia watu watakasa maiti, wao ndio watakasaji wa maiti wa kwanza, kwa sababu Ibn Taymiyyah amekufa na hakusema kwamba yeye ni Sheikhul Islam. Wewe kila unapomtaja ukawa sema Sheikhul Islam, Sheikh wamtakasa, wamtakasi, wamtakasa aloko hai ama alokufa. Kwa hiyo kiongozi wa kutakasa waliokufa kwanza ni wewe unayeambia watu usitakase waliokufa. Wakati nakipitia hichi kitabu Ibn Taymiyyah laysa Sheikh al-Islam, kuna baadhi ya maneno ambayo niliyaona yanayozungumzia hunu ujasiri ambayo kwamba ni munasib na hichi kikao chetu cha leo. Miongoni mwa maneno hayo amemueleza katika hichi kitabu bwana mmoja aliyekuwa akiitwa Muhammad Hamid Al-Faqi ama Al-Fiqi, popote vile, Muhammad Hamid Al-Faqi. Huyo Muhammad Hamid alikuwa yuandika mukaddima katika kitabu cha Sheikh Ibn Taymiyyah maarufu Iqtida'u Siratil Mustaqim. Katika ule mukaddima akaandika maneno haya, sikiliza ujasiri huno. Akasema wadaratil maariku, vilizunguka na viliendelea vita baina Sheikhil Islam, baina ya Sheikhul Islam. Sheikhul Islam maksudio yake yamkusudia Ibn Taymiyyah. Vita vilizunguka baina ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wa ma'ahu rabbuhu. Ibn Taymiyyah upande wake yuko Mola wake, yani Ibn Taymiyyah yuko na Mungu. Kwa hiyo wako pamoja, Mungu yampa nguvu, Mungu yuko katika kumsupport, Mwenyezi Mungu yuko katika kuyaridhia yale Ibn Taymiyyah anayoyafanya. Vita viliendelea baina Ibn Taymiyyah na yuko pamoja na Mungu. Kisha na upande mwingine akasema wa baina hizbi shaitan, na anaopambana nao ni kikundi cha nani huyo? Shaitan. Wa maahu, hicho kikundi cha shaitan, aljamaahiru wa rijalu daula, kuna wale jamhuri, yani wale watu wengi na watu wa kiserikali. Kwa hiyo kulikuwa na timu mbili, Ibn Taymiyyah yuko na Mungu, kisha alafu na huku kuna watu wa serikali na wale wengine waliobakia. Vita vilikuwa vikiendelea, timu ya huku ambayo yaitwa Hizbu Shaitan yapambana na Ibn Taymiyyah na Mola wake. Hawa Hizbu Shaitan mkina nani? Anaelezea mwenye kitabu, anasema yani bihizbi shaitan, akusudia mwenye kitabu kwa hili neno hizbu shaitan ulama al-ummati al-islamiyya, akusudia wanazuoni wote wa umma wa Kiislamu. Kwa hiyo wanazuoni wote wa umma wa Kiislamu ndio ambao huyu bwana Muhammad Hamid al-Faqi amewapa jina akawaita nani hawa? Hizbu Shaitan. Kwa nini amewaita Hizbu Shaitan? Kwa sababu walikuwa wakipambana na Ibn Taymiyyah. Akasema Ibn Taymiyyah upande wake ndio upande Mungu alikuwa, Ule upande mwingine ni kikundi cha sheitani kile, yawaita wanazuoni wote kikundi cha, angalau hunu ujasiri. Hawa umma wa Kiislamu wanazuoni wote wapata wapi nguvu wewe za kusema kwamba wanazuoni hawa ni kina nani? Hawa ni hizbu shaitan, ni kipote cha shaitan. Huna ujasiri umefikia hapo, umetoka wapi? Tumesema asili yake ni kule wapi? Kule kwa Dhul Khuwaisira, umetoka kule. Mwenye maelezo, mwenye kitabu waeleza, wala gharabata fi tasmiyati ulamai almuslimin alatqiya alalam bihizbi shaitan, sio geni, hakuna cha kushangaza wanazuoni wa Kiislamu wacha Mungu, ukimsikia mtu yawaita kwamba ni kikundi cha sheitani, sio geni jambo hilo. Kwa nini? Anasema fa innama, si jambo lingine, yaktafi fi dhalika Ibn Taymiyyah nafsihi, katika jambo hilo yuwamfuata Ibn Taymiyyah yeye mwenyewe, yani wa kwanza aliyekuwa akiwaona wanazuoni wote ni kikundi cha sheitani ni nani huyo? Ibn Taymiyyah. Huyo Muhammad Hamid al-Fiqi yeye anaposema hichi ni kikundi cha sheitani, huwa si geni, amfuata Ibn Taymiyyah tu. Anasema huyo Sheikh, wa yaktafi Ibn al-Qayyim, na pia yuamfuata Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alladhi sammahum. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya aliwaita wanazuoni wote wa duniani, aliwaita vipi? Hizba Genghis Khan, kikundi cha Genghis Khan. Unajua Genghis Khan? Genghis Khan ndiye aliyekuwa wale maghul, wale al-Maghul Tatar waliotia ufisadi katika ardhi, wakaipora miji ya Kiislamu, wakamaliza turathi za Kiislamu, mpaka walimwaga katika mto wa Dujla, walimwaga vitabu vya Kiislamu mpaka ukawa wewe waweza tembea juu ya mto kwa kuvikanyaga vitabu, namna vilivyomwagwa ndani ya maji vingi. Kumwaga vitabu vingi kiasi gani? Mpaka waweza tembea juu ya nini? Juu ya mto kwa kuvikanyaga vitabu vilivyomwagwa mpaka vimefika juu. Kikundi hicho kiloleta ufisadi mkubwa cha Maghul, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asema wanazuoni wote wa Kiislamu hawa ni kikundi cha nani? Cha Genghis Khan. Shekhe anamaliza maneno anasema, walaisu hizba shaitan, hawa mashekhe wote si kikundi cha shaitani, wala hizba Genghis Khan, wala si kikundi cha huo Genghis Khan, wa innama, si jambo lingine hakika, hum safwatu ulamai lummati lmuhammadiyya, ndio kondo, ndio wale cream ya wanazuoni wa umma wa Mtume Muhammad, raddu alayhi fi hayatihi wa ba'da mamatihi, waliokuwa wakimjibu Ibn Taymiyyah akiwa hai na baada ya kufa. Wahakamuhu fi hayatihi, walimhukumu walipokuwa hai. Wahakamu alayhi bisijni, walihukumu kwamba atiwe jela, maratan baada marra hatta mata fi sijni, mara baada ya mara, mpaka Ibn Taymiyyah alifia wapi hapo? Jela. Kwa hiyo ule ujasiri wa huyu shekhe kusema kwamba wanazuoni wote ni kikundi cha sheitani haushangazi, kwa sababu kwanza yamfuata Ibn Taymiyyah, lakini pia yamfuata Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, na asili ya ujasiri hunu umetoka kwa nani? Ule Dhul Khuwaisira alipopata nguvu za kumwambia Bwana Mtume i'dil ya Muhammad. Lakini tumwache hunu, ni mfano wa kwanza. Tuende kwa mwanachuoni mkubwa Al-Imam Taqiyuddin As-Subki. Al-Imam As-Subki. Al-Imam As-Subki katika kitabu kinachoitwa As-Sayfu As-Saqil fi Radd ala Nuniyat Ibn Zafil, kuna maneno ameandika baada ya mazungumzo kadhaa, akasema hivi. Sikiliza haya maelezo. Thumma jaa fi awakhir al-mi'ati as-sabi'a, kisha ikaja katika mwisho mwisho wa 700, yani karne ya 700 mwisho mwisho, alikuja rajulun, alikuja mtu lahu fadlu dhakain wattila, ubongo wake kusoma kwake mashallah, walam yajid shaykhan yahdihi, Lakini tatizo pamoja na kwamba ana akili nzuri wasoma, hakupata shekhe wa kumuongoza. Wa huwa ala madhhabihim, huyu shekhe alikuwa katika madhehebu yao, akiwakusudia Alhashawiyya ambao walikuwa wametajwa nyuma. Sikiza maneno ya hapa mbele ambayo ndio twayataka yaliyoelezwa na huyu Taqiyuddin Subki, al-Imam Subki. Baada ya haya maneno akasema, wa huwa, huyo mtu aliyekuja mwisho wa karne ya saba, jasurun, ni mtu jasiri sana. Jasurun ni mtu gani huyo? Jasiri sana. Mutajarridun, aliyejitolea yeye litakriri madhhabihi, kuyathibitisha madhehebu yake. Wayajidu umuran baida, na huenda akayapata mambo yako mbali, yani akapata maneno mazito ya wanazuoni, akazisoma aya ama hadithi zenye maelezo mazito. Shekhe anasema, al-Imamu Subki anasema, fabijasaratihi, kwa sababu ya ujasiri alionao, yaltazimuha, yayashika hayo mambo, wakati ni maneno mazito. Maneno mazito wanazuoni wengine wamenyamazia, lakini yeye maneno hayo yafanya nini? Yalazimiana nao, yayashika. Alikuwa akimkusudia hapa kwa maneno haya ni al-Imam Ibn Taymiyyah. Na sharti tuelewe jambo moja, al-Imam Subki ni muasir wa Ibn Taymiyyah, yani walikuwa zama hizi moja, ni watu walikuwa wakati mmoja. Kwa hiyo anapomzungumza amzungumza mtu ambaye kwamba amjua kuliko mtu aliyemsoma. Asema kwenye ubongo yuko sawa, lakini tatizo lake hakupata shekhe wa kumuongoza, hivyo akikutana na maneno mazito, yeye kwa kuwa mwenyewe ni jasiri, aliyosema ni jasiri ni nani huyo? Al-Imamu Subki. Kwa kuwa ni jasiri, basi maneno yale atayashika na atayasema. Na ndiyo maana akashawishi mabongo ya Waislamu, washawasha washaqqa aswa washaqqa al-aswa washawasha aqaid almuslimina wa aghra bainahum, na akutosheka akaendelea mpaka mwisho akamwingilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya shekhe, mimi najaribu kuwafupisha. Anasema walam yaktasir dararuhu ala alaqaid fi ilmi alkalam hatta taadda wa qala, aliruka mipaka akafikia kusema, ujasiri huo, inna safara, hakika kusafiri, liziyarati nabii, kwenda kumzuru mtumi, ma'siyatun, hiyo yahesabika ni nini hiyo? Pale unapotoka hapa naenda Madinatul Munawwara kwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad. Ibn Taymiyyah akikusikia kwambia, wasemaje wewe? Unaenda wapi? Mimi naenda Madina. Madina naenda kufanya nini? Naenda kumzuru Bwana Mtume. Maasi hayo wafanya wewe. Sasa ikiwa yeye asema kwenda kumzuru mtume maasia, ukimsikia mtu mwingine asema kuimba anashidi ni bora nini, mwenye kuimba klabu na wanawake uchi ni bora kuliko, utashangazwa na kipi? Utajua kumbe hadhihi thamara min tilka ashajara, tunda hili latoka mti ule. Hakuna tena kitakachokushtua. Kwa ajili hiyo, katika waliothibitisha kwamba ujasiri walikuwa nao na katika waliokuwa nao ni Ibn Taymiyyah, ni al-Imamu Tajuddin As-Subki ambaye alikuwa zama moja na Ibn Taymiyyah. Kadhalika kuna nukta kidogo nigusie. Tunapomzungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kwanza lazima tuelewe hatumteremshi cheo cha ilmu yake, wala hatutaki kuleta taswira kwamba alikuwa hana ilmu. Wewe hata ukakesha miaka 40 waweza usifikie nusu ya ilmu aliyokuwa nayo nani huyo? Ibn Taymiyyah. Tatizo ni kwamba kichwa kikiwa kidogo halafu kikavaa kilemba kikubwa, huwa kitakachotokea sasa ni aibu. Kwa hiyo ilmu alikuwa nayo, kilemba alichokivaa ndio alikuwa kilemba gani hicho? Haya si maneno yangu kwamba kilemba alichokivaa kilikuwa ni kilemba kikubwa. Pengine mtu akatoka hapa akasema angalia maneno haya. La, hebu tusikilize mmoja katika ambaye amethibitisha kwamba alikuwa kichwa kidogo kuliko ile ilmu. As-Salah As-Safdi.
Ash-Shafi'i, mmoja katika wanazuoni wakubwa, katika sherehe yake ya Lamiyatul Ajam Litaghrai, alipokuwa akisherehesha kufika mahali wa ya khabiran ala al-asrari matla'uha usmut fa fi samti manjatun min az-zalali. Alipofika katika ubeti huu kuna kisa akakieleza. Sikizeni uzuri, tusiambiwe amesema na kichwa kidogo sijui nini, ndivyo ilivyosema. Anasema yuqalu, kwa semwa, inna al-Khalil ibn Ahmad rahimahullah, Al-Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, Mungu amrehemu, ijtamaa huwa wa Abdullah ibn al-Muqaffa laylatan, siku moja alikuwa amekusanyika na Abdullah ibn al-Muqaffa usiku, walikuwa pamoja hawa watu wawili. Fatahadatha, wakazungumza maneno mengi, ila al-ghadat, mpaka alfajiri. Mashekhe wawili wameketi wafanya nini? Wazungumza. Falamma tafarraqa, walipofarikiana kila mmoja akaenda kivake, qila lilkhalil, aliambiwa huyu Al-Khalil ibn Ahmad, aliambiwa hivi, kaifa raaitahu, umemwonaje Ibn al-Muqaffa, yukoje? Al-Khalil akajibu akasema, raaitu rajulan, nimemuona mtu, ilmuhu aktharu min aqlihi, elimu yake ni nyingi kuliko niniyo akili yake. Bwana anathibitisha, anasema wakadha kana Ibn al-Muqaffa, hivyo ndivyo alivyokuwa Ibn al-Muqaffa, alikuwa na elimu nyingi kuliko akili. Fa innahu qatalahu qillatu aqlihi wa kathratu kalamihi, kilichomuua Ibn al-Muqaffa ni uchache wa akili yake na maneno mengi. Akili kidogo lakini maneno mengi. Baada ya haya maneno, As-Salahu As-Safdi akaongezea nukta akasema hivi, sikiliza hii nukta, tusiambie tumesema tu. Wakadha aidan, vile vile kana ash-shaykh al-imamu al-allamatu Taqiyuddin Ahmad ibn Taymiyyah. Hivyo ndivyo alivyokuwa huyo mwanachuoni mkubwa anaitwa Ahmad ibn anayesema ni nani? As-Salah As-Safdi anasema ilmuhu muttasi'un jiddan ila al-ghaya, elimu yake imepanuka kweli kweli, wa aqluhu naqisun, lakini akili yake imefanya nini? Imepungua. Huyo hajavaa kilemba ambacho kimemzidi huyo. Ikiwa wewe elimu yako pana lakini akili yako ndogo, hujavaa kilemba zaidi yako. Asema wa aqluhu naqisun yuwarrituhu fil mahali, kiyamtia katika maangamivu, wa yuqi'uhu fil madhayiq, kiyamtia katika sehemu za kubanwa. Yeye ni wasema vitu alafu vamtia matatizoni yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunapomzungumzia al-Imam Ibn Taymiyyah hatutaki kutoa taswira kwamba alikuwa ni mtu hajui kitu, ni mtu wa kusoma. Wewe utapata tabu kuifikia ilmu ya Ibn Taymiyyah na pengine usiifikie, lakini tukizungumza haya tuangalia mada tuliyoko nayo leo. Twazungumzia min aina atat hadhihi aljasara, na ili kuthibitisha ujasiri huu umetoka wapi, ni lazima tupige mifano kama hiyo, na tumetanguliza kusema haya si maneno yetu, twanukuu na kitabu tumeelekeza, ni maneno yaliyosemwa na wanazuoni wakubwa wakubwa. Katika watu ambao kwamba wamethibitisha kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa jasiri, na hawa wote tuliopiga mifano yao mwanzo, ujasiri huo ameutoa hapo kwake. Katika watu waliothibitisha ni bwana mmoja akiitwa Ibn Abdul Hadi, katika kitabu kinachoitwa Al-Uqud ad-Durriya safha ya 117. Maneno ingawaja ameyategemeza kwa al-Imam adh-Dhahabi, lakini maneno yako hivi: wa atlaqa ibaratin. Ibn Taymiyyah alikuwa akitumia maneno akiyasema, ahjama anha al-awwaluna wal-akhiruna, waliyanyamazia maneno hayo, walishindwa kuyasema maneno hayo waliokuja mwanzo na waliokuja baadaye, wote wakifika mahali kama hapo, Wananyamaza. Wakisoma akifika mahali hapo wananyamaza. Ibn Taymiyyah alipofika akapangalia, akasema hapa sipa kunyamaza, yeye akapasoma ile aljasara ile akapasoma. Anasema wahabu, watu waliogopa kuwasoma hayo maneno, wajasura huwa alaiha. Sikiza kilima, wajasura huwa alaiha, yeye alifanya ujasiri akayasema. Nini wa nyuma mmenyamaza? Labda elimu zenu hazijafikia. Na ndio maana kuna maelezo tutayatoa baada ya siku chache. Mmoja katika wanazuoni wa Arabuni amefikia mahali akasema hajaona yeye kuanzia baada ya zama za maswahaba, hajaona mtu aliyekuwa na ilmu kama Ibn Taymiyyah, hajaona. Na kweli yafaa asione, kwa sababu ikiwa waliopita mahali walipanyamazia, yeye akasonga mbele, si kweli hujaona kama yeye tu? Kweli hujaona watu wamenyamaza, yeye akapita. Ujasiri wa hali ya juu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya haya yote, mwisho akasema wa hadha aidan yadullu ala sihhati ma dhakarahu as-Subki, haya yajulisha usahihi wa yale aliyoyataja al-Imamu Tajuddin Taqiyuddin as-Subki min shaghabihi, kutokamana na fitna yake, wa jasaratihi, na kutokamana na ujasiri wake. Ndugu zangu, naona wakati umesonga sana, lakini tumalizie na mfano mmoja wa mwisho tuweze kuufunga muhadhara wetu wa leo. Wanazuoni wamemsifu sana Ibn Taymiyyah katika akili yake, na wamesema kwamba alikuwa na uwezo katika kikao kimoja akaleta tafsiri, akaleta lugha, akaleta balagha, usul, yani akajumuisha vitu kiasi ambacho kwamba hawezi mtu kuvihudhurisha ndani ya saa hii moja, huwezi. Yeye amevileta haraka haraka. Maneno kama haya ni Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ndiye aliyemsifu kwa sifa kama hizi aliposema, kana yatakallamu ala tariqati al-mufassirin ma'a al-fiqh wal-hadith fayuridu fi sa'atin min al-kitabi was-sunnati wal-lughati wan-nadhar ma la yaqdiru ahadun an yuridahu fi iddati majalis. Anaeleza vitu ndani ya kikao kimoja ambavyo mtu hawezi kuvieleza vikao 1000 kwa namna alivyokuwa ana ilmu nyingi. Sasa hebu tusonge mbele kidogo, baada ya sifa hizi tusonge mbele. Al-Imam Ibn Hajar, haya maneno yako katika Ad-Durarul Kamina fi A'yani al-Mi'ati Thamina, akasema jambo hili alipokuwa nalo Ibn Taymiyyah, ikawa elimu yake ni kubwa, ana uwezo wa kuvuta haya na yale na kuyaeleza, ule ujasiri ulimwingia, haswa alipoanza kupata wafuasi. Kama hivi sasa mtu akijiona ameanza kuwajibujibu wanazuoni wakubwa wakubwa, akaona kuna comment pale, kuanza kupata nini huo ujasiri, ya mimi mjibu huyu, hata yule mimi naweza kumjibu. Ndivyo ilivyo. Yule pia mimi hakuna mtu mimi siwezi mjibu, yani hakuna mkubwa hakuna mdogo. Hayo maneno ndivyo yalivyo kwa Ibn Taymiyyah. Anasema waqtadha lahu dhalika, hilo kwamba alikuwa ana ilmu aweza kuvuta vitu vingi, ilipelekea hilo al-i'jaba bi nafsihi, akaanza kujiona. Si maneno yetu, narejelea tena haya sasa ni ya Ibn Hajar al-Asqalani. Akaanza kujiona hatta zuhiya ala abnai jinsihi, akawa yuwajifakhirisha kwa wale wenzake, kama vile nani mwenye kunifika. Wastashara annahu mujtahidun, akaanza kujiona kwamba yeye ni mwanachuoni mwenye kujitahidi. Sasa sikiza hapa, faswara, akapatwa na ujasiri, akawa yaruddu ala saghiri lulamai wa kabirihim, yampiga raddi, yampiga nini? Mwanachuoni mkubwa yoyote, mwanachuoni mdogo yoyote, yeye anachapa raddi tu, kwa sababu ashaonekana mashallah ana ubongo mzuri. Akaanza tabia hiyo kama tabia yao, qadimihim wa hadithihim, mwanazuoni wa sasa Raddi. Wa baadaye alopita Ibn Taymiyyah kumuona raddi, yani raddi, raddu ala al-amwat, piga maraddi wote waliokufa. Hatta intaha ila Umar ibn al-Khattab. Ujasiri wake ulimfikisha mpaka akampiga raddi nani huyo? Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Asitoke mtu akasema tumesema, tumeelekeza mpaka kitabu. Akampiga raddi Sayyidina Umar, fakhata'ahu fi shay'in, akasema Sayyidina Umar amekosea katika jambo fulani. Fabalagha Sheikh Ibrahim ar-Raqiy al-Hanbaliya, habari zikamfikia Sheikh Ibrahim ar-Raqiy al-Hanbali, faankara alayhi, akampinga katika kusema Sayyidina Umar amekosea. Fadhahaba ilayhi wa'tadhara wastaghfar, akaenda akatoa udhuru, sikukusudia hivyo mimi nini, akataka msamaha asamehewe, lakini tayari ashamzungumza nani huyo? Sayyidina Umar. Na ziko baadhi ya riwaya hata Sayyidina Ali hakusalimika aliposema amesilimu hali ya kuwa yeye ni sabiyun saghir, wasabiyu la yuqbalu islamuhu ala qaul. Sayyidina Ali alisilimu kitoto kidogo, na mtoto mdogo Uislamu wake iko kauli haukubaliwi. Amzungumza nano? Yani kama kuna mushkil katika kusilimu kwa nani? Alimamu Ali. Sayyidina Abubakar pia aslama shaykhan kabira, maneno mfano kama amesilimu ni mtu mzima, vitu kama hivi. Ndugu zangu, haya tumeyaweka leo hii, tukasema tuje tuyazungumze ili yasitushangaze tena, tujue kwamba asili yake kwanza ujasiri alifanyiwa nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapo ndipo ulipotoka. Lakini Mtume alituambia yule mtu ana kizazi, hatujasema ndo hichi, lakini kiko. Wa ila itakuwa Mtume amesema kitu ambacho hakuna, kiko na chajijua. Lakini ujasiri ule ule ndivyo ulivyoendelea ukaendelea mpaka leo tumefika mahali awe mwanachuoni ni mkubwa kiasi gani, kutatokea vibarobaro vidogo vidogo vitamtukana yule mwanachuoni. Awe ni mwanachuoni mwenye ilmu kiasi gani, kutatokea vijana vidogo vidogo vitamtukana yule mwanachuoni. Ndio maana na sisi tukaamua tutakula na nyinyi sinia moja. Hatuwezi kunyamaza hapa ilipofikia kwa kutudharaulia wanazuoni wetu. Mkizungumza usubuhi, jioni mbali, na hata sisi pia tutafanya nini? Tutazungumza, sio kushindana, lakini kusafisha majina ya wanazuoni wetu ambao kwamba yachafuliwa mchana na usiku, asubuhi na jioni, kila siku yachafuliwa. Kwa ajili hiyo, huu ujasiri tumeujua asili yake umetoka wapi, na tumewajua wanaoendeleza mkina nani. Sisi ujasiri huu hatuna, hatumkufurishi mtu, hatumwambii mtu wewe wa motoni, wala hatuzungumzi maneno ambayo yamepita mipaka yake, isipokuwa mtu akistahiki kuambiwa hivyo. Sisi tumetulia, tuko katika misimamo yetu, tarika yetu, usufi wetu, twaendelea kumwabudu Allahu tabaraka wa taala, na huku tumuomba atuondoe na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo yale machache katika mengi ambayo leo tulikuwa tumesema tuje tuyafafanue mbele zenu. Basi ikiwa tumepata hiyo ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kukiwa na jongo hili, telezo hili, hilo letu sisi wenyewe, Mwenyezi Mungu atatusamehe insha Allah. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.